Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza na kutubariki na uhai katika uso wa dunia, na pia mimi hapa ninamshukuru kwa sababu ameweza na kunibariki nawe wewe mpenzi mtazamaji, maana umechagua kufuatilia runinga ya Undugu na pia kufuatilia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo. Weekend yako ilikuwa namna gani? Hiyo jana uliweza na kufika kanisani na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwabudu, ama ilikuwa namna gani? Wewe unajijua, unajifahamu mahali popote pale ulipo, lakini asubuhi ya leo ninaukaribisha katika hili kanisa la kipindi cha Manyunyu ya Baraka, maana hapa unapokea yote, sio maombi, sio nyimbo, sio neno, yaani yote unapakuliwa katika meza moja ambayo ni huwa inatoka katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Kaa tayari ili ukaweza na kuogelea ndani ya hayo manyunyu ya baraka, ili ukaweza na kuzipokea hizo baraka. Wiki hii basi tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jacinta Sana kutoka kanisa la ABC Misuuni, Mitaboni Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Nikitumai kwamba yani uko tayari kabisa ukaweze na kuendelea na kubarikiwa. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba karibu sana, tuinuliwe kiroho pamoja.
Mpendwa mtazamaji, naomba nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, natumai umzima na Mungu anaendelea kukulinda katika huu mwaka ambao ametubariki nao. Nataka siku ya leo tukajadiliane neno la Mungu kwa pamoja, na najua Mungu ataenda kutubariki na atazidi kutuinua katika imani yetu. Neno la Mungu siku ya leo tunaenda kutoa katika kitabu cha Zaburi, kifungu ni hicho cha 30, mstari wa 11 na mstari wa 12. Neno la Mungu lasema hivi: Ulingeuza matanga yangu kuwa machozi, ulinifua gunia ukanifika furaha, ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe humu duniani na huko juu kwako mbinguni. Tunakushukuru ni kwa ajili ya wiki njema ambayo Bwana umetubariki kuwa hai. Tunajua ni wengi walitazamia kuwepo siku ya leo, lakini hawakuweza kufika kwa maana kazi yao Bwana iliisha na ukawaita huko kwako mbinguni ili waje kupumzika. Sisi Bwana tuko hai, tunakushukuru, tunakuinua, tunaliinua jina lako maana ni jina takatifu. Tunanyenyekea mbele zako tukitubu makosa yetu ili Mungu wetu na Baba yetu ukaweze kutusamehe. Utusafi na damu ya Kristo Yesu ambayo ilimwagika msalabani ni kwa ajili ya dhambi zetu. Tunakushukuru ni kwa ajili ya hii wiki tuendapo kuanza Bwana, kwa ajili ya kusikia neno lako, tunajipeana mikononi mwako ili ukatufunze mausia yako kulingana na mapenzi yako. Mimi ni chombo tu, naomba Bwana ukanitumie ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili neno lako likafikie watu wako Bwana, neno lako likatutie nguvu, neno lako Bwana likatuimarishe katika imani yetu, na tukazidi kusonga na mbele tukikutumainia wewe Mungu, kwa maana ni Mungu mwaminifu. Naomba Bwana ukanene nami ili niweze kunena na watu wako, na neema yako ya ajabu ikazidi kututosha katika huu wiki wote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Ili neno la Mungu ambalo tumelisoma siku hii ya leo ni neno ambalo lilinenwa na mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa katika magumu, alipopitia katika mambo ambayo yalikuwa yanafadhaisha moyo wake. Mtumishi wa Mungu alijua kana kwamba kuna wakati Mungu anafika na analeta furaha katika maisha ya mwanadamu. Nataka tukajifunze neno la Mungu kuhusu safari ya imani kutoka kilio hadi furaha. Safari ya imani ya Mkristo kutoka kilio hadi furaha. Katika haya maisha, najua kuna mambo ambayo yanatupa changamoto.
Najua kuna mambo ambayo yanakuja kwa maisha yetu, yanafanya imani yetu kuzidi kudidimia, yanafanya imani yetu kushuka chini. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi anataka kututia nguvu, anataka kutupa moyo, tuzidi kumwamini Mungu, tuzidi kumtumainia Mungu, kwa maana huyu Mungu ana uwezo wa kutuvusha kutoka kwa kilio tuingie katika furaha. Tunaona mtumishi wa Mungu alipitia katika magumu. Ukisoma mstari huyo wa 6, mtumishi wa Mungu Daudi alipitia katika magumu, alipitia katika changamoto za maisha. Na mstari huyo wa 8 katika hicho kifungu, mtumishi wa Mungu Daudi alilia, alimlilia Mungu wakati alipopitia kwa changamoto, wakati alipopitia katika magumu. Mtumishi wa Mungu katika verse hiyo ya 8 alimlilia Mungu. Na katika huo mstari ambao tumesoma wa 11 na 12, Mungu alimjibu maombi yake. Mungu alisikia kilio cha mtumishi wake Daudi na akashuka na akaondoa ile huzuni mtumishi wa Mungu alikuwa nayo. Kwa maana neno la Mungu limetuambia kana kwamba alingeuza matanga yangu kuwa mchezo, alinifua ngunia akanifika furaha. Alingeuza matanga yangu kuwa mchezo. Mtumishi wa Mungu inaonyesha ya kwamba alikuwa analia, alikuwa katika wakati mgumu, alikuwa katika changamoto ambazo zilikuwa zinaufanya moyo wake kulia kila wakati. Na kwa sababu alimlilia Mungu katika hiyo fasi ya 11, Mungu alishuka akasikia kilio cha mtumishi wake Daudi, akaondoa matanga, akaondoa huzuni katika moyo wake na akamletea furaha, akamletea furaha katika maisha yake. Kwa sababu yeye alimtumainia Mungu na akajua kana kwamba ni Mungu pekee anayeweza ondoa huzuni katika maisha yake. Na ni kweli Mungu alikuja akaondoa huzuni katika maisha ya mtumishi wake na akamrudishia ile furaha ambayo ilikuwa imeimbiwa na yule mwovu shetani. Na anasema tena, alinifua ngunia akanifika furaha. Kuna wakati unafika Mungu anakufua ngunia, anakufika furaha. Yale majina ambayo ulibadikwa, kuna wakati Mungu unafika, anashuka, anabadilisha hayo majina. Anabadilisha yale mambo yalikuwa yanakupa huzuni katika maisha. Vile watu walikuwa wanakuangalia, vile watu walikuwa wanakuona. Kuna wakati ukimtumainia Mungu, anashuka na anabadilisha mambo yako. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, na kusihi asubuhi hii ya leo, ukazidi kuiweka imani yako kuwa thabiti kwa Mungu, ukijua kana kwamba hii ni safari tunaenda, na katika hii safari kuna changamoto, katika hii safari kuna magumu, katika hii safari kuna kulia. Na Mungu, ukimtegemea Mungu, wakati wake ukifika, atakuja kwako na ataweza kukusimamisha tena. Wakati wa Mungu ukifika, ataweza kuondoa kilio, ataweza kukuletea furaha. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, wakati wa Mungu ukifika, kilio kina mwisho. Lile jambo lingine unapaswa kujua asubuhi hii ya leo, kujitokeza kwa Mungu katika maisha yako huleta utulivu wa moyo na furaha maishani. Ule wakati Mungu tokeza katika maisha yako, utapata utulivu wa moyo. Atakurudishia ile furaha ambayo ilikuwa imeibiwa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, zidi kumwamini Mungu, kwa maana jambo la tatu, Mungu wetu anabadilisha mambo. Mwamini Mungu kwa kila jambo. Najua umepitia mengi mwaka uliopita, na huu mwaka ukianza, najua Ulijiweka mbele za Mungu na ukamwambia kana kwamba Mungu, nahitaji kuongozwa na wewe. Mungu, nahitaji kukuona kwa huu mwaka ambao umenipa kuona. Kwa hivyo mpendwa, na kuhimiza asubuhi hii ya leo, usilegee katika imani yako. Zidi kumwamini Mungu, zidi kumtumainia Mungu. Wakati wake ukifika, utajua kana kwamba kilio kina mwisho. Wakati wa Mungu ukifika, utajua Mungu hubadilisha mambo. Wakati wa Mungu ukifika, utajua kana kwamba Mungu akijitokeza katika maisha ya mtu, analeta utulivu wa moyo na anarudisha ile furaha ambayo inaimbiwa. Kwa sababu kuna wakati ulifika akamfua mtumishi wake Daudi gunia na akamfika furaha, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, tuzidi kumwamini, tuzidi kumtumainia huyu Mungu wetu, kwa sababu yeye achelewi, ni Mungu mwaminifu. Ukiweka imani yako kuwa thabiti kwake, kuna siku ambayo utafuka mahali ulipo na utaenda mahali pengine. Kuna siku itafika uweze kutoka kwa kilio na uingie katika furaha. Kwa hivyo zidi kumwamini na kumtumainia Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mungu akaweze kutubariki na abariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua, tunakuhimidi kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambayo Bwana ulikuwa umeiandaa ni kwa ajili yetu siku hii ya leo. Kama vile Bwana tumejua ya kwamba wewe kuna wakati unajitokeza katika maisha ya mwanadamu. Wewe ni Mungu ambaye unaondoa kilio na unaleta furaha katika maisha yetu. Wewe ni Mungu ambaye unatufua zile nguo za mashida ambazo ibilisi shetani hutuvalisha na unatuvalisha furaha. Tunaomba Bwana ukazidi kutupa kukuamini wewe peke yako, kuweka imani yetu kuwa thabiti kwako, ili wakati wako ukifika wewe Mungu ukaweze kushuka na ukabadilishe maisha yetu na ukaweze kutuondolea dhiki, ukaweze kutuondolea kilio na ukarudishe furaha katika maisha yetu. Neno lako Bwana likazidi kukua ndani yetu na Roho wako Mtakatifu akazidi kutufunulia kwa kina na upana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Mungu ni Mungu wa mabadiliko. Mungu ni Mungu ambaye anaweza akabadilisha huzuni ikawa furaha, akakuondolea hayo machungu yote unayoyapitia ambayo uliweza na kuyapitia, akaweza na kukuvika furaha. Na hayo kutokana na ile fundisho ambalo tumeweza na kuletewa asubuhi ya leo ni kwamba wakati ambapo ameweza na kukuondolea huzuni, akaweza na kukuvika hiyo furaha, usisahau mahali ambapo umeweza na kutoka, usisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati. Muhimidi, mshukuru, hata kama ni kumuimbia nyimbo za sifa. Mshukuru kwa njia tofauti tofauti, maana ameweza na kukuondolea huzuni, akaweza na kukuvika furaha. Basi kaa mtu ambaye, yani kaa, tembea kama mtu ambaye ameweza na kuondolewa huzuni, akaweza na kuvikwa furaha. Asijui ni kipi ambacho unaweza kuwa unakipitia, unaweza kuwa yani umeweza na kukiona. Amini Mwenyezi Mungu yuko tayari kuweza na kukuondolea huzuni na kukuvika furaha ya milele. Furaha yake huwa inadumu, lakini huzuni, changamoto, majaribu hayadumu kamwe. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.